Ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nikualike tena nyakati hizi kwa tafakari ya siku ya leo. Tunapotazama Biblia katika kitabu cha Wafalme. Hebu tuangalie kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza, sura ile ya kwanza na kuanzia aya ya kwanza. Maandiko yanazungumza hivi: Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, Bwana wangu mfalme na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate moto. Aya ya 3. Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mote mwa Israeli, wakamwona Abishagi Mshunami, wakamleta kwa mfalme. Aya ya 4 inasema, naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, lakini mfalme hakumjua. Ukisoma vizuri Biblia yako utagundua ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo mwa watu ambao walifanya mambo yasiyofaa nyakati fulani ni Daudi. Ukienda katika sura ya 11 ya kitabu cha Samueli wa pili, sura ile ya 11 inazungumza habari ya Daudi, ya kwamba kuna majira fulani ambayo Waisraeli walikuwa vitani wakipambana na majeshi mengine, na katika nyakati hizo mfalme Daudi yeye hakuwa vitani. Wafalme wengine walikuwa vitani wanapambana na Waisraeli, ila wakati huu Daudi yeye amelala nyumbani. Alipokuwa amelala nyumbani, mara akamwona mwanamke mmoja mzuri. Biblia inamsifia kwamba alikuwa ni mzuri, na huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni Bathsheba, mke wa Uria. Daudi anapomwona anawaambia watumishi wake, muiteni yule mwanamke. Mwanamke yule anaitwa Ikulu. Daudi analala na yeye, na kitendo alichokifanya Daudi kilizaa matunda. Baada ya muda mwanamke huyu akawa mjamzito. Baada ya kuwa mjamzito, Daudi anatafuta namna ya kuficha uovu wake, na hii haikuwa mara moja tu kwa Daudi. Kwa hiyo alifanya mambo yasiyofaa. Yaani wakati ambapo wengine wako vitani, yeye yuko nyumbani. Sikia nikwambie rafiki yangu, wakati unapopaswa kuwa mahali fulani, wapaswa kuwepo huko. Usipokuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi, shetani atakupatia kazi ya kufanya. Daudi anapewa kazi ya kufanya, na ndiyo maana katika kitabu cha Wafalme sasa tunasikia habari za Daudi akiwa mzee. Biblia inatuambia alipokuwa mzee, mwili hauwezi kupata joto, anahisi baridi, ndipo wakasema, tumekufunika mablanketi na wewe hupati joto, sasa tunatamani tukupatie binti ili alale kifuani mwako akupatie joto, ili mwili wako mfalme upate joto. Mfalme habishi awamu hii, habishi, anakubali, analetewa. Ndipo anatafutwa binti mmoja mzuri anaitwa Abishagi. Walizunguka katika kona zote za Israeli, ndipo wanampata huyu Abishagi, wanamleta ili amtumikie, wanamleta ili amhudumie. Akamhudumia kwa mahitaji ya chakula na mahitaji mengine. Biblia inasema ya kwamba Daudi, katika aya ya 4 tuliyosoma ya kitabu cha Wafalme, awamu hii Daudi hakulala na Abishagi. Ni kana kwamba vijana walisema, wewe mzee Daudi tunakujua, si baridi tu, wewe ni mzee wa totozi, unapendapenda watoto. Wakatafuta mtoto mzuri wakamletea Daudi, na Daudi akachapa naye usingizi. Ila Biblia inasema ya kwamba Daudi alilala na yeye ila hakumjua. Ni nini ambacho Biblia inatuambia? Daudi ambaye vijana na watu wengine walikuwa wakimfahamu kama penda penda, anayependa Kulala tu na wanawake. Awamu hii anawaambia ya kwamba, anatoa tangazo kwao, tambueni ya kwamba mimi si yule Daudi penda penda, Mungu amenibadilisha. Huenda na wewe kuna majina ambayo watu wamekupatia kwa sababu ya mambo yako mabaya, pengine kwa tabia zako za huko nyuma wamekulebo wewe mwizi, jambazi, mwongo, mbea. Sikia nikwambie, wapaswa ifike hatua uwatangazie ya kwamba wewe si yule mwizi, yule mwongo, bali Bwana amekubadilisha. Wapaswa uwe hubili, wapaswa ubadilike, usibaki kuitwa majina yale yale. Waambie adui zako ya kwamba Bwana amekubadilisha. Bwana amekubadilisha, na wewe Bwana yupo kwa ajili ya kukubadilisha. Hebu tuombe. Sante Mungu wa mbinguni kwa sababu utabadilisha tabia zetu na majina yetu ambayo tumewahi kuitwa yasiyofaa. Msaidie mtazamaji, mbadilishe tabia zake, msamehe uovu wake, baraka zako ziambatane naye, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Ipo sehemu moja ya kutua mizigo, Yesu ndiye pumziko.